Maisha tu tunapitia mke wangu. Mimi nakupenda mke wangu. Hebu
Wewe, achana na mimi. Tena sitaki unisogelee unibembeleze kwa unafiki. Ulinibembeleza sana huko tangu tulipotokea. Sawa eh? Eti leo tulie nivumilie. Nikuvumilia nini hadi sasa hivi wewe?
Umeniambia unaenda kukaa dakika 5. Sasa hivi umeweza masaa 2. Baba ulisema anakuja saa 4, baba kaja sasa, baba yupo ndani kashatulia.
Unasema kweli? Kwa umemwambia nini baba?
Kanigombeza hapa we. Lakini mimi nikamwambia hivi, Nifa katoka kaenda chuo kufuata taarifa za nini. Kwa nikamwambia hivyo, kaniambia katoka muda mrefu. Nikamwambia katoka sio muda mrefu, ila kaniambia kama nusu saa hivi atakuwa amerudi. Sasa wewe nenda kwa kajikanyage kanyage, kitakachokukuta kitakulamba, mimi sipo.
Ah, usijali. Maadamu ushamwambia baba kwamba mimi nimeenda chuo, hapo hamna tatizo.
Mwambie.
Ila nini unajua? You are very genius. Wewe ni bonge la genius. Ila kuna zawadi yako hapa.
Mke wangu huyo. Sasa kwa jambo la kufanya, hebu naomba uchukue hii. Chukua mke wangu. Sasa hiyo utapata mama maarifa kidogo. Basi nakuacha sasa hivi narudi.
Wewe, hebu njoo. Yaani wewe unaondoka unaniachia hii shilingi 2000. Kwamba na utakuja kula hapa au utakula huko unapoenda?
Na mimi nitakuja kula mke wangu, na mimi nitakuja kula.
Utakuja kula hapa.
Lakini mke wangu, sawa hata kama ni kidogo, hebu jaribu kunionea huruma hata kidogo. Nimepambana, nimepata hicho kidogo tuweze kuweza kuendesha maisha hata kwa siku leo. Siku ya leo tu mke wangu, vitu vinakuja vingi vizuri.
Mwanaume handsome boy anayejua kuhudumia mke wake anamwachia shilingi 2000.
Yaani kwambia kitu kimoja mke wangu, jaribu kunivumilia, ni issue tu ya muda mfupi. Mambo ya kazi mimi nitakuja, kila kitu nitaclear mke wangu. Hata usijali.
Ni kwa muda tu mfupi, muda mfupi, miaka mingapi sasa hivi?
Ni mingi, ni mingi.
Ni mingi eh? Umefanya kipi cha maana humu ndani?
Mke wangu.
Umenifanyia kipi cha maana mimi? Sivai vizuri mimi, sisuki mimi, siendi kwenye mashughuli ya watu huko, sinunui kijola mimi cha shughuli, lakini wewe kazi yako kuniachia vishilingi 2000 hivi humu ndani, ndio huduma yako mwanaume mzima uliotimia, si ndio maanake?
Unajua nafanya sio vizuri kuongea mbele mpaka majirani wanasikia wanaponidhalilisha mke wangu.
Wewe kelele domo lako hilo wewe. We mpuuzi nini? Hao wote huko wanaovaa vizuri wamekaa miaka mingapi wenzio? Au hao wote ambao waliokuwa na maisha kama ya kwako kipindi hiko, mbona sasa hivi unaendelea? Angalia mijumba hiyo inaendelea, wewe hadi sasa hivi kwenye kijumba cha kupanga, na mimi sibadiliki, si ndio maana yake? Sasa sikia nikwambie, kama umeshindwa kuhudumia baba, sema kuna watu wanaweza kunipa zaidi ya hii.
Yaani mke wangu unaamua mimi kunipiga.
Naona unaniboa.
Leo unaamua hapana mke wangu, maisha gani ambayo tuna mbona tuishi mwanzo kwa upendo? Mimi kukosa hiyo hela matumizi ni kidogo mke wangu. Leo unaidharau shilingi 2000. Ni kweli ni ndogo. Lakini kuna baadhi yetu hata shilingi 2000 wameikosa. Basi hata siku moja hebu hata kunipa si hongera mume wangu umeniletea kitu kidogo.
Kuhudumia uwezi.
Basi hebu naomba basi niombe hata heri mke wangu. Mimi nataka tu basi.
Kama unaondoka ondoka. Tena ujue usipokuta chakula hapa ndani usije ukaniuliza chochote.
Why you don't feel the love?
Kwenda.
Why you don't give them space? Why huna chembe ya upendo?
Wewe mwanaume na umesuruali.
We kizazi cha nyoka.
Kama hujui kuhudumia sema, wenzako wapo wanaonitaka pumbavu wewe.
Why you don't feel the love? Why you don't give them space? Why huna chembe ya upendo? We kizazi cha nyoka.
Bye. We tabia, hivi ndio umedeki hivi? Hivi umedeki umechafua. Hivi ndio kudeki gani? Ndio kudeki gani nakuuliza? Afu tabia unasahau sana kilichokuleta, si ndio?
Na kumetakata.
Lakini nini? Lakini nini? Kungekuwa kumetakata mimi ningeongea hapa. Sasa leo nitakuonyesha maana halisi ya kudeki.
Kweli hunipendi, I know that. Kweli sikufai, I know that. Kweli sina sifa, I know that. Usowe roho yangu. Kweli hunipendi, I know that. Kweli sikufai, I know that. Kweli sina sifa, I know that.
Daddy.
Hey, baby.
Wow.
Mwah. Mpenzi wangu niambie.
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Ah, nimekumisi kweli kweli. Hebu njoo kwanza.
Mimi pia.
Aya. Niambie.
Poa, uko sawa kabisa.
Niko sawa.
Kabisa.
Niko sawa kabisa.
Safi.
Nimekuona tu mpenzi wangu mrembo wewe.
Au si?
Ya, yani jinsi ulivyo ulivyo, yani kadogodogo fulani hivi. Ah, nakapendaga.
Au si?
Eh, nakapendaga sana yani. Mm. Niambie. Vipi yule kuhusu mume wako yule, ujue mimi simuelewi. Simuelewi sana ujue, mimi silali ujue yani. Mm.
Kuhusu hilo,
Mm.
mimi mwenyewe unanichanganya kusema kweli. Mimi unajua simpendi siku hizi.
Unasema kweli?
Yaani simpendi kwa sababu mimi sioni hata cha muhimu mle ndani tunaishi, yani tunaishi tu.
Mm.
Sio cha hata umuhimu wake siuoni.
Eh.
Naona yaani wewe ndio unagharamia kila kitu.
Ah?
Wewe ndio unajua kuhudumia. Kwa hiyo namuona kama mshenzi fulani tu mle ndani.
Sije ukawa unamzidishia kuliko mimi ujue, ninavyokujua eh.
Kwanza namnyima. Sina hata muda naye.
Mhm.
Yaani namnyima.
Mm.
Yaani hili ni la kwako peke yako.
Tabia huyo. Mambo.
Poa.
Naona unasafisha vyombo.
Eh.
Haya kwa nipo.
Kajileta mwenyewe jamani.
Sasa. Tabia vipi? Mbona umeacha kuosha vyombo sasa?
Amna.
Na hesabu hesabu mifugo hapa, si unajua sisi nyumbani kwetu masuala haya yalikuwa kwetu sana, kwa hiyo najua nazihesabu hesabu hapa. Hebu ngoja kwanza.
Bwana sioni.
Sasa wewe unahesabia huku, unahesabia huko, mbona unakuja huku sasa?
Bwana.
Ngoja ngoja ngoja. Kwa nini unataka unahesabu kuku au unakuja kwangu?
Kwani shida iko wapi?
Ngoja kwanza basi. Unajua utanifanya mimi niishi vigumu sana hapa kwenye hii nyumba.
Kwani?
Alafu sikiliza vitu tuko unavyovifanya. Danifa yupo ndani kalala.
Kweli, najipakulia minyama eh.
Peke yako.
Okay, nimekubali. Nimekubali.
Yaani natamani hata ifikie kipindi.
Mm. Mhm.
Yes, ndio hivyo. Yaani tuwe huru kabisa wenyewe.
Wawili, mimi na wewe.
Yeah. Yes.
Sasa nakubali sana.
Ikiwezekana uje uchukue mzigo rasmi.
Mhm. Sasa mimi nachelewa sasa. Mimi siwezi kuchelewa. Mm. Yaani kwa ehe.
Kama ndio hivyo, nitafanya mpango.
Kweli eh? Okay, mimi nakubali sana.
Yule bwana mle ndani kwanza nipumue, maana hata sipumue kusema ukweli. Nikirudi nyumbani mimi minuno, so unavyoona hapa nacheka.
Mm.
Yaani naona anatibua hadi yaani nahisi hata kutapika nikimuona.
Kweli bana wai, kwa sababu mimi mwenyewe sielewi. Mimi mwenyewe sielewi ujue. Yeah.
Sasa baby,
Yeah.
mimi nimekuja kukuomba hela. Vipi ushapata au bado?
Yaani kuhusu ile hela, hebu nipe kama siku mbili hivi, maana kuna mchongo fulani nausikilizia. Yaani kuna mchongo fulani nausikilizia, ukishatiki tu mimi sikukwepeshi kabisa, mimi nakukatia yako, si unajua eh? Mimi sinaga ile ngedembo, yani zile kupoteza poteza, yani mimi sina mbaya, yani wewe kwa wewe jinsi ulivyokuwa mtoto mzuri, jinsi ninavyokukubali yani. Siwezi kukucheleweshea hiyo, yani usiwe na wasiwasi.
Kaa na amani kwa sababu ni wewe tu yani umeuteka moyo wangu, hakuna mwingine zaidi yako.
Kweli?
Kweli kabisa.
Basi sawa.
Kweli?
Kwa sababu nakuamini, hamna shida.
Yeah.
Na imani tu utanitimizia.
Sina neno. Sina neno ujue hilo.
Kwa pia.
Bi bwana. Unajua wewe siku ile umefanikiwa kuona mwili wangu lakini mimi sijafanikiwa.
Kwa hiyo
Kosa kwani wewe hujui?
sikiliza wewe acha masuala ya kijinga. Kwani unataka nini? Mbona unataka nini? Mbona sikuelewi wewe?
Pita.
Unajua, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Mimi nimekuja kufanya kazi. Sijaja kueneza ujinga wako unaotaka. Sawa? Nishakwambia kabisa Danifa kalala ndani humo, akitoka akikukuta unachokifanya. Sawa?
Jamani, sasa wewe kitu gani ambacho ukijui kwenye mwili wangu? Na mimi nataka nione.
Kwani mimi nilikwambia uvue nguo bana?
Sasa ungekataa, ungekimbia. Unisubiria mpaka mimi nimevua.
Sikiliza nikwambie, mimi sitaki mchezo wako ya kijinga bwana. Fanya mambo yako, fanya kilichokuleta. Kama kilichokuleta hakuna, mimi niache nifanye. Mimi nataka nikomboe wazazi wangu nyumbani, maisha yao yaende vizuri. Sawa? Masuala ya kijinga mimi sitaki. Toka bana.
Inakupata tu.
Kweli hunipendi I know that. Kweli sikufai I know that. Kweli sina sifa I know that. Uso roho yangu. Kweli hunipendi I know that. Kweli sikufai I know that. Kweli sina sifa I know that.
Da tabia. Da. Zinga. Sasa mbona chakula chenyewe unakitaka wewe sasa? Unataka kufanya vitu vya ajabu, baba sipo ndani mwako. Unawashwa.
Naosha.
Sasa ungeenda kujinani ndani, maana hapo unakaa uchi.
Sasa kuna kitu gani jamani kwenye mwili wangu ukijua?
Wewe usikiliza. Ungeenda tu ndani, mambo yasiwe mengi kwa sababu baba sasa hivi akiamka hapa ugomvi utazuka.
Ni bwana na wewe, acha uoga. Alafu sasa usisahau, wewe ni wa kwangu mimi. Nizingue nimwambie baba umenibaka.
Sasa watu wanabakana mchana.
Kama hutaki kubakana ndo unikubalie. Njoo kidogo tu.
Tabia.